Namna wakati hayo yakijiri huko Njombe, turejee hapa Dar es Salaam ambapo eneo la misitu ya mikoko la Mtoni Kijichi katika manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam upo hatarini kutoweka kufuatia kuibuka kwa wimbi la watu wanaokata mikoko hiyo na kwenda kuichoma moto ilikuwa mkaa, huku wengine wakifanya kuni kwa matumizi ya kupikia majumbani. Taarifa hii ameandaa kwa uzuri sana David Gumbo.
Wakizungumza na EATV hii leo, wakazi wa eneo hilo wamesema msitu huo wa miti ya mikoko umekuwa ukivamiwa na watu hasa nyakati za usiku na kushambuliwa kwa kukata miti, jambo ambalo linahatarisha usalama wa uhai wa msitu huo.
Hii mikoko tunajitahidi sana wakazi na baadhi ya jamii tunaokerwa na uharibifu wa mazingira, tunajitahidi sana kuitunza, lakini hali halisi wenzetu ambao wenye nia ya uharibifu wako ni wengi kuliko wenye nia ya utunzaji. Tunajitahidi sana kushirikiana na serikali ya mtaa ili kupambana na hili, na serikali ya mtaa inapambana sana kuwapa elimu hawa wanajamii wanaofanya kazi hii, lakini matokeo yake yanakuwa sio.
Manake miti ndio inayoleta mvua kwa kweli tuliotegemea. Kwa hiyo kama ni mikoko itatoweka, basi hali ya mazingira itakuwa hali ngumu kabisa.
Akizungumzia uharibifu huo, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mtoni Kijichi ambaye pia ndiye mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mtaa huo, Mohamed Rajabu, amesema kuwa licha ya jitihada ambazo wamekuwa wakizichukua kuzuia uharibifu huo, lakini wameshindwa kutokana na kukosa ulinzi wa kutosha wa kukabiliana na waharibifu hao.
Changamoto iliyokuwepo kwamba wapo ambao wanalalamika, wako wengine ambao wanaharibu, ambao wanatokana na hiyo jamii ya ambao walalamikaji. Sasa shida iliyokuwepo kwamba kuna wakati hawatoi ushirikiano mzuri, kwa sababu ukiangalia jirani yake ndo anafanya tukio, mwingine mtoto wa ndugu yake anafanya tukio, kwa hiyo ushirikiano kidogo unakuwa mdogo.
Kwa upande wake, mkuu wa kitengo cha mazingira kutoka manispaa ya Temeke, Mkana Mkana Mweho, yeye amesema watu wanaofanya uharibifu wa mazingira ikiwemo ukataji wa misitu hovyo ni kosa kisheria na kwamba wanastahili kuchukuliwa hatua kali za kisheria pale wanapokamatwa.
Maelekezo tunayowapa kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanahifadhiwa kwa ustawi na mustakabali mzima wa afya na ya binadamu na viumbe hai kwa ujumla wake. Waendelee kutoa elimu kwa jamii na kuweka ukaguzi kwa kutumia ulinzi shirikishi kwa upande wa mazingira.
Kutoka katika eneo hili la misitu ya mikoko lililopo Mtoni Kijichi jijini Dar es Salaam, mimi ni David Gumbo, EATV.